Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kuna wakati vijana tunabeba siri nzito vifuani mwetu kuliko hata ukubwa wa vifua vyetu. Hii imekuja kuonekana baada ya siri nzito ambayo inasemekana ni mpango wa Freemason kuweza kumpatanisha Diamond Platnumz na baba yake, kwa sababu inasemekana kwamba baba yake ni moja ya watu ambao wanajua siri kubwa pia vile vile. Kama una kumbukumbu vizuri, mzee Abduli akifanyiwa interview aliweza kusema kwamba sihitaji kuona Diamond Platnumz akitumia jina langu kwa sababu tayari amekwisha tumia nyota zangu tokea siku nyingi, kwa sababu huenda bila kutumia jina langu na zile ni moja ya nyota zangu, mimi ndio niliyempa lile jina. Kwa hivyo kama ataendelea kutumia jina langu basi nitachukua uamuzi wa kisheria. Sasa hapa tumekuja kugundua, kwa sababu baada ya siri nzito kuwa imefichika, kwamba kwa nini kwa muda mrefu watu walikuwa wakiweka siri hii bila kuweka hadharani. Sasa moja kwa moja naweza nikasema huu inasemekana kwamba sasa ni mpango wa Freemason, na ndio maana mzee Abduli unakuja kukuta tena ametulia kimya, licha ya kwamba Platnumz anaendelea kutumia majina yale yale, lakini hajaweza kuchukua hatua zozote zile ambazo alikuwa amekwisha tayari ahidi kwamba atazichukua. Sasa mimi naweza nikasema kwa sababu Platnumz naye pia aliweza kujikanganya mwenyewe kwenye kuweza kutoa siri yake ya siku ya kifo chake, moja kwa moja watu wakaweza kumtabiri vibaya na kusema kwamba kwa nini unajitabilia kifo? Kwa nini usijitabilie mambo mengine kama ya mafanikio, mambo mazuri, wewe ukajitabilia kifo moja kwa moja, kwamba kuna siri ambayo unaijua. Sasa kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja. Bwana Diamond Platnumz ni nguri wa Bongo Flava, na mimi naweza nikasema ni nguri haswa haswa, kwa sababu umaarufu ambao amejizolea, lakini pia vile vile ukubwa wa jina lake, ukubwa wa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, hiyo yote inatosha kusema kwamba nyota ya Diamond Platnumz iling'ara Afrika Mashariki, nchini Tanzania na duniani kote. Leo hii Diamond Platnumz nyota yake imeng'ara, kila mmoja anamtambua. Sasa hapa unapaswa kuelewa kitu kimoja na kizito zaidi. Nyota ni nini? Kwa sababu wengi tunatambua wanaimba na wamekuwa wakitajwa kabisa kwamba hawa wanaweza mziki, lakini mwisho wa siku tumekuwa tukiona wanaishia kuhangaika na kupiga kelele kwamba mimi sitoki, mimi sina nyota na vitu vingine kama hivyo. Sasa je, ni wapi ambako Simba alikwenda kusafisha nyota yake? Inasemekana kwamba moja kwa moja Freemason, hawa watu ambao inasemekana kwamba ni mkakati wa nguvu za giza ambao umekuwa ukiwapa watu mafanikio makubwa zaidi, lakini kwa masuala mazima ya sadaka lazima uweze kulipia, kwa maana na haulipii fedha moja kwa moja. Ni masuala mazima ya kiundani zaidi, ukichimbua unaweza ukapata ukweli. Lakini moja kwa moja inasemekana kwamba Diamond Platnumz yupo katika taasisi hii ya Freemason. Sasa moja ya vitu ambavyo viliwashtusha watu ghafla zaidi ni kwamba Diamond Platnumz baada ya kujitabiria kifo, hii ilikuja kuwakumbusha watu na kuwakumbusha machungu ambayo yaliwahi kuwapata siku za nyuma baada ya Steven Charles Kanumba kuweza kujitabilia pia vile vile kifo, ambaye alikuwa ni star mkubwa katika masuala mazima ya Bongo Movie. Sasa wengi wameendelea kujiuliza, sasa kama Steven Charles Kanumba aliweza kufanya hivyo na mwisho wa siku ikatokea kweli, je, kwa Diamond Platnumz itakuwaje? Lakini mwisho wa siku naweza nikasema Platnumz miaka 6 iliyopita aliwahi kuimba hivi, kama nikifa kesho ni nani nitazikwa naye, na hivi kama nikifa kesho ni nani atamwambia mama asilana, mama asilie? Kwa sababu vitu kama hivyo naweza nikasema ni moja kwa moja hizi ni internal touches ambazo anazipata mtu pale ambapo anafikiria mambo ya mbali zaidi. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema hakuna mtu ambaye anaweza kupinga jambo hilo, na kama kweli alizungumzia kwa ubinadamu kwamba hatoishi milele, basi watu wanaweza wakawa walimkoti vibaya. Lakini moja kwa moja naweza nikasema wewe ukiwa unajitambua kwamba umekonga nyoyo za watu wengi, unapaswa kuweza kuchunga wakati mwingine kauli zako, kwa sababu kauli kama hizo ni kauli tata ambazo zinawaweka mashabiki wako roho juu, lakini pia vile vile zinakuwa zinawakumbusha mambo mengi ambayo unapaswa kuzingatia. Kiupande mwingine Mwingine mimi naweza nikasema Diamond Platnumz ni moja ya watu ambao kiukweli wamefanikiwa, na ndio maana hata mafanikio yake yamekuwa na doubt nyingi. Siku za nyuma watu walikuwa wakijiuliza, ina maana kwamba Diamond Platnumz haoni kama baba yake anahangaika kimaisha, sasa kwa nini anashindwa kumsaidia? Jambo hilo lilikuwa likiwachanganya watu wengi sana, na mwisho wa siku naweza nikasema lilikuja kupatiwa majibu na pale ambapo mama yake na Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kusema kwamba mzee Abduli si baba mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa je, huu ni mpango mkakati ambao ulikuwa umewekwa? Huenda pia Platnumz jambo hili alikuwa akilitambua, lakini kutokana na masharti ambayo alikuwa amepewa, aliambiwa asiweze kuweka bayana jambo hili kwa sababu tayari alikuwa amekwisha jizolea nyota nyingi, lakini pia vile vile kujipatia umaarufu mkubwa, jina kubwa ulimwenguni kote kupitia lile lile jina ambalo alipewa na mzee Abduli. Sasa wenzetu wamekuwa makini zaidi katika masuala mazima ya kazi, kwa sababu aliamini akizungumza mapema huenda angeweza kuwatoa mashabiki wake katika track, lakini pia vile vile hata kuweza kuvuruga nyota ya msanii huyo. Sasa ni vyema nyota yake ing'are na ing'are zaidi. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikisemekana ni kwamba kamwe huwezi kuificha nyota gizani, itakuumbua kwa sababu itang'ara na mwisho wa siku utaonekana ulifanya kazi bure. Sasa hili jambo ndilo ambalo limefanyika hivi sasa. Diamond Platnumz tayari nyota yake inang'ara kupita maelezo. Hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikaifubaza nyota yake kwa ghafla kiasi hicho kama Mwenyezi Mungu hajapenda. Lakini kwa mapenzi na matakwa ya Mwenyezi Mungu jambo hilo linawezekana. Diamond Platnumz leo hii ni kipenzi cha watu, kipenzi cha Watanzania. Simba anaendelea kuunguruma, Simba anafanya vyema kazi zake, na kama kweli ni Freemason, basi Freemason waliweza kumchumia dawa nzuri zaidi Diamond Platnumz. Lakini mzee Abduli pia anaamini kwamba kijana wake wakati mwingine huenda akawa anatumia nguvu za giza, kwa sababu aliwahi kufunguka jambo hilo na kusema kwamba mbona kuna wasanii wengi zaidi wanaimba lakini hawawezi kufikia mafanikio ambayo ameyafikia Diamond Platnumz. Moja kwa moja hiyo kauli ilionyesha kabisa kwamba mzee huenda akawa na doubt na mafanikio ya Diamond Platnumz, ambapo kwa sasa naweza nikasema nguri wa Bongo Flava ameweza kuiliteka soko la muziki, kwa sababu yeye ameendelea kujifunza zaidi na amekuwa akikili na kusema kwamba anasoma alama za nyakati, hawezi kutoa tu nyimbo bora mradi kwamba ameweza kuachia kazi, lazima ajue mashabiki wangu wanahitaji nini, lakini pia vile vile ndipo aweze kuwapa. Lakini mambo mengi yamekuwa yakifichika, lakini pia vile vile misaada ambayo amekuwa akiitoa Diamond Platnumz wakati mwingine imeendelea kuwa ni gumzo kubwa, lakini pia vile vile ni funzo tosha kwamba je, kuna nini ambacho kinaendelea baina au nyuma ya pazia, kwa sababu tumekuwa tukiendelea kusikia kwamba mastaa mbalimbali ulimwenguni wamejiunga katika chama hicho cha Freemason, lakini pia vile vile wamekuwa wakionyesha ishara za wazi kabisa kwamba wao ni washirika wakubwa zaidi wa Freemason. Sasa moja kwa moja naweza nikasema mashabiki wanayo nafasi kubwa zaidi. Unaweza ukaacha comments sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.